Inatosha. Inatosha Bwana.
Unatosha e Mwokozi. Unatosha e Mwokozi. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ninakukaribisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kashuke na uweza wako katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kila mwenye pumzi anayempenda Yesu Kristo aseme amen. Amen. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta wewe. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta wewe. Nikija kwa Timo, nikija kwa Timo, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta wewe. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta wewe. Nikija kwa Timo, nikija kwa Timo. Haleluya! Makofi mengi zaidi na zaidi. Mapepo, wachawi, wapunga pepo, majini, mizimu, magonjwa, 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 magonjwa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Haleluya. Haleluya. Nikukaribishe wewe ambaye una shuhuda, liko jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako baada ya Jumapili ya wiki iliyopita. Sasa ni wakati wa kushuhudia. Wewe ambaye una shuhuda, kuna kitu Mungu amefanya, njoo ushuhudie, itakuwa ni baraka zaidi. Kama kuna jambo Mungu amefanya, njoo ushuhudie, itakuwa ni baraka zaidi. Wewe ambaye una shuhuda, liko jambo ambalo Mungu amefanya, njoo mbele ushuhudie. Una shuhuda, njoo mbele ushuhudie. Amen. Haleluya, piga makofi mengi zaidi. Unaitwa nani?
Benita Faustini.
Bwana amefanya nini kwenye maisha yako?
Nilikuwa nikija kanisani, mwanaume alikuwa anakataa nisije kanisani.
Mwanaume alikuwa anakataa ama anakukatalia usije kanisani.
Ndio, lakini nashangaa leo nimemwambia akanipa na sadaka akaniambia nenda.
Oh, piga makofi mengi zaidi na zaidi. Panda hapo juu, unaitwa nani?
Jina naitwa Christina Kusekwa.
Unaitwa Christina Kusekwa. Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Mungu ameniponya.
Bwana amekuponya. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa na jipu.
Ulikuwa unasumbuliwa na jipu.
Amina.
Ulikuwa unasumbuliwa na jipu.
Eh.
Hilo jipu lilikuwa mahali gani?
Lilikuwa sehemu za siri.
Lilikuwa sehemu za siri. Nini kiliendelea? Nini kiliendelea? Kuna kitu gani ambacho kiliendelea?
Jumapili, wiki ile iliyoisha Jumapili.
Wiki iliyoisha Jumapili ya wiki iliyoisha. Nini kiliendelea?
Mtumishi wa Mungu alivyoniombea.
Ehe, uliombewa.
Aliniombea.
Uliombewa mahali hapa.
Amina.
Na ulipoombewa ukaambiwaje?
Nilipoombewa nikaambiwa nipake mafuta.
Ukaambiwa upake mafuta ya upako.
Amina.
Nini kikaendelea?
Nilipopaka mafuta baada ya siku mbili sikuona jipu tena.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Nani mtenda miujiza?
Kristo mtenda miujiza.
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 Uponyaji udumu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ni Jumanne mimi nilipopona lile jipu,
Baada ya siku ya Jumanne ulipokuwa umepona jipu, nini kiliendelea?
Binti Anamuuma.
Binti yako naye akasema macho yake yanamuuma. Nini kikaendelea?
Jumanne hiyo Jumatano aliamka macho yamevimba.
Jumatano aliamka macho yake yamevimba. Baada ya wewe kuponya jipu, binti yako akasema macho yake yamevimba. Siku ya Jumatano akaamka macho yake yamevimba. Nini kikaendelea?
Jumatano nikampigia mama simu akasema mpake hayo mafuta.
Akasema mpake hayo mafuta ya upako.
Nilimpaka mengine nikamwekea kwenye macho.
Ukampaka na mengine ukamwekea kwenye macho. Nini kikaendelea?
Mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Ameendelea vizuri, maana yake amepona.
Amina.
Umekuja naye? Aje tumuone, wasije wakasema njoo tukuone. Piga makofi zaidi. Ametenda maajabu, ametenda maajabu Yesu. Haleluya. Ehe, kwa hiyo macho yalikuwa yamevimba. Ehe, ulikuwa umevimba macho?
Ndiyo.
Ulikuwa umevimba macho?
Ndiyo.
Nini kikaendelea? Mama alikupaka nini?
Mafuta.
Alikupaka mafuta.
Ndiyo.
Baada ya kupaka mafuta nini kikaendelea? Baada ya mama kupaka mafuta nini kikaendelea? Ulipopakwa mafuta nini kiliendelea?
Nimeshapona.
Umeshapona. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Bwana wabariki na uponyaji udumu katika jina la Yesu. Amen. Na wewe unayeumwa Bwana akuponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na wewe unayeumwa Bwana akuponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na wewe unayeumwa Bwana akuponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe unayetufuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmos TV, kama unaumwa Bwana akuponye, akuponye katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Wewe unayeumwa hautabaki kawaida. Mungu ana makusudi, kuna jambo jema anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Basi bila kupoteza wakati, wewe ambaye una Biblia, kamata Biblia yako, nyosha Biblia yako juu sasa, nyosha Biblia. Sema, Bwana Yesu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu na maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni.
Hii ndiyo Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu na maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni.
Yale yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia hii yanayohusu mimi yakatimie kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Yale yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia hii yananihusu mimi yakatimie kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, na kwenda kinyume na nguvu za giza, na kwenda kinyume na mapepo, na kwenda kinyume na majini, na kwenda kinyume na mizimu, na kwenda kinyume na ibilisi, ninamseta kuzimu, hana mamlaka tena. Roho Mtakatifu, karibu tufundishe, maana ni wewe pekee utufundishaye ili tuweze kupata faida katika jina la Yesu. Tazama juu ya somo ambalo nilipa siku hii ya leo, nitakapokuwa nikifundisha na kulihubiri, Bwana ukalivuvie likawafungue watu hawa katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninamseta kuzimu ibilisi, hana mamlaka tena, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi anayempenda Yesu Kristo aseme amen. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Hebu mwambie jirani yako, huwezi kunishinda mimi imani.
Wewe huwezi kunishinda katika imani.
Mwambie wewe huwezi kunishinda mimi imani.
Wewe huwezi kunishinda mimi imani.
Nimesema mwambie jirani yako, huwezi kunishinda mimi imani.
Wewe huwezi kunishinda mimi imani.
Amen.
Amen.
Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema nguvu ya baraka. Sema nguvu ya baraka.
Nguvu ya baraka.
Sema nguvu ya baraka.
Nguvu ya baraka.
Sema nguvu ya baraka.
Nguvu ya baraka.
Hebu muulize jirani yako, unaijua nguvu ya baraka?
Unaijua nguvu ya baraka?
Sijasikia, hebu muulize, mwambie unaijua nguvu ya baraka?
Unaijua nguvu ya baraka?
Anasemaje? Anaijua nguvu ya baraka? Muulize, unaijua nguvu ya baraka?
Unaijua nguvu ya baraka?
Mwambie unaijua nguvu ya baraka?
Unaijua nguvu ya baraka?
Mwambie unaijua nguvu ya baraka?
Unaijua
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha.
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha.
Mwambie jirani yako, baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha.
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha.
Mwambie baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha.
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha.
Wewe ambaye unatazama kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmo TV, lakini pia na wewe ambaye unafuatilia kupitia Facebook katika ukurasa wetu wa Patmo Ministry for All Nations. Mungu ametupa somo la ajabu sana siku ya leo, somo linalosema nguvu ya baraka. Nimesema nguvu ya baraka, nguvu hii ya baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha. Usitoke mahali hapo, endelea kutufuatilia katika jina la Yesu. Amen. Nimesema baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha sana. Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha. Baraka hii ni nguvu ya kiroho iliyojificha inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Mwambie jirani yako, baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha
inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Sijasikia wote tuseme kwa pamoja. Sema baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha
inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Baraka hii kama ambavyo umesikia na kueleza, baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Baraka hii inapokuwa ikitenda kazi katika ulimwengu wa roho, matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Baraka hii nimesema ni nguvu ya kiroho inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho na matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kwa kuwa matokeo ya baraka yanaonekana katika ulimwengu wa mwili, watu wengi wanadhani baraka ipo kwenye ulimwengu wa mwili, ama wanadhani chanzo cha baraka kipo kwenye ulimwengu wa mwili, lakini chanzo cha baraka kipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuwa baraka ni nguvu ya kiroho iliyojificha na kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, hivyo matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana watu wengi hawajawahi kujua. Watu wanahitaji baraka, lakini baraka ambazo wanazihitaji wanadhani zinatoka kwenye ulimwengu wa mwili, hivyo wanapambana na vitu vya ulimwengu wa mwili wakizani watapata baraka. Sema leo, sema leo, nimejua hii baraka lazima niifuate huko huko iliko katika ulimwengu wa roho.
Leo nimejua hii baraka lazima niipate huko huko iliko ulimwengu wa roho.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes. Nimesema baraka hii ni nguvu ya kiroho na chanzo chake kipo katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa ulimwengu wa roho ndio unaoongoza ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaoongoza ulimwengu wa mwili. Hivyo baraka ipo kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote anayetaka baraka ama kupokea baraka lazima abadilishe mawazo yake kutoka katika ulimwengu wa mwili ahamie kwenye ulimwengu wa roho, ndipo ataona matokeo juu ya kitu anachokifanya. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Watu wengi hawajawahi kuijua siri hii. Nasema watu wengi hawajawahi kuijua siri hii. Kama baraka itaruhusiwa ama baraka itakuja kwenye maisha yako, Kila utakachokuwa unakifanya utakifanya kwa urahisi, kwa kuwa baraka imeshakwisha kuja kwenye maisha yako. Baraka imekwisha ingia kwenye maisha yako. Chochote utakachokuwa unakifanya utakifanya kiurahisi, kwa kuwa baraka tayari imeshakuja ili irahisishe. Kazi ya baraka ni kurahisisha maisha ya wanadamu. Sema, kazi ya baraka ni kurahisisha maisha ya wanadamu.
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 Kama mwanadamu atakosa baraka,
Kama mwanadamu atakosa baraka,
atatumia nguvu juu ya vitu anavyovifanya.
Atatumia nguvu juu ya vitu anavyovifanya.
Atafanya kazi kubwa kama tembo,
Atafanya kazi kubwa kama tembo,
lakini atakula kama sisimizi.
Lakini atakula kama sisimizi.
Maana kuna kitu kimepungua.
Maana kuna kitu kimepungua.
Na hicho kitu kilichopungua
Na hicho kitu kilichopungua Ni baraka.
ni baraka. Ni baraka.
Ni baraka.
Ni baraka.
Ni baraka.
Baraka ikipungua au ikikosekana kwenye maisha ya mwanadamu, atakuwa anatumia nguvu kubwa
Baraka ikipungua au ikikosekana kwenye maisha ya mwanadamu, atakuwa anatumia nguvu kubwa
ili kupata riziki yake.
Ili kupata riziki yake.
Ukitaka usitumie nguvu kubwa,
Ukitaka utumie nguvu kubwa,
ukitaka usitumie nguvu kubwa,
ukitaka utumie nguvu kubwa,
unapaswa kupata nguvu ya baraka.
Unapaswa kupata nguvu ya baraka.
Ukitaka usitumie nguvu kubwa,
Ukitaka usitumie nguvu kubwa,
unahitaji nguvu ya baraka.
Unahitaji nguvu ya baraka.
Na mimi leo Mungu amenituma ili nije nikubariki katika jina la Yesu.
Na mimi leo
Sema amen. Sema amen. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Hebu muulize jirani yako, sema ni mambo mangapi umeyafanya na hujaona matokeo?
Ni mambo mangapi umeyafanya na hujaona matokeo?
Ni kazi ngapi umezifanya na hujaona matokeo?
Ni kazi ngapi umezifanya na hujaona matokeo?
Ni biashara ngapi umezifanya na hujaona matokeo?
Ni biashara ngapi umezifanya na hujaona matokeo?
Ni shughuli ngapi umezifanya hujaona matokeo?
Ni shughuli ngapi umezifanya hujaona matokeo?
Hauwezi kuyaona matokeo kwa sababu kuna kitu kimepungua. Hicho kilichopungua ni nguvu ya baraka.
Amen.
Nimesema kilichopungua ni nguvu ya baraka.
Amen.
Nguvu ya baraka ikishakwisha kupungua, nguvu ya baraka ikishakwisha kupungua,
Nguvu ya baraka ikishakwisha kupungua,
maisha ya mwanadamu yanaharibika.
Maisha ya mwanadamu yanaharibika.
Unaona mambo yanaharibika,
Unaona mambo yanaharibika,
unaona mambo hayatokei, ni kwa sababu hakuna nguvu ya baraka.
unaona mambo hayatokei, Ni kwa sababu hakuna nguvu ya baraka.
Sema leo, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya baraka, sema ije kwangu leo, ije kwangu leo, ije kwangu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, jina la Yesu, ile nguvu ya baraka, ije kwangu leo, ije kwangu leo, ije kwangu leo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Sema Mungu mwenye nguvu, achilia baraka juu yangu.
Mungu mwenye nguvu, Achilia baraka juu yangu.
Mwambie Mungu mwenye nguvu, sema Mungu mwenye nguvu, achilia baraka juu yangu, achilia baraka juu yangu, katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, achilia baraka juu yangu, achilia baraka juu yangu, Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Nataka unielewe ili ukitoka mahali hapa siku hii ya leo, Mungu awe amebadilisha historia ya maisha yako. Nimesema baraka ikishakwisha ingia katika maisha ya mwanadamu, ndipo mawazo ya mwanadamu yanabadilika kutoka mawazo yaliyokufa na kuwa mawazo yaliyo hai, kutoka mawazo ya ovyo ovyo na kuwa na mawazo yenye mipangilio, kutoka mawazo yasiyofaa na kuwa na mawazo yaliyo mazuri. Baraka ikiingia kwenye maisha ya mwanadamu, maisha yake yanageuzwa, uchumi wake unaimarika, familia yake inaimarika, ndoto yake inatimia. Kinachofanya ndoto itimie sio nguo, sio kazi unayoifanya, Kinachofanya ndoto itimie sio shughuli unayoifanya. Kinachofanya ndoto itimie sio biashara unayoifanya. Kinachofanya ndoto yako itimie ni nguvu ya baraka ambayo Mungu ameiachilia. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Bahati mbaya zaidi, watu wengi wanajidanganya. Wanadhani ili wafanikiwe wanahitaji sana kupambana juu ya maisha yao. Ukipambana juu ya maisha yako utayapoteza. Ukipambana juu ya maisha yako utayapoteza. Unapambana bure, unatabika bure. Unachokihitaji wewe ni nguvu ya baraka. Maana nguvu ya baraka ikishaingia kwenye maisha ya mwanadamu, ndipo mwanadamu yule anabadilika, ndipo mwanadamu yule anaanza kuvaa vizuri, ndipo mwanadamu yule anaanza kula vizuri, ndipo mwanadamu yule anaishi kwenye nyumba nzuri, ndipo mwanadamu yule anajenga nyumba, ndipo mwanadamu yule ananunua gari, ndipo mwanadamu yule anaweza kuwapeleka watoto wake katika shule ya maana au shule ya private ama shule international school. Kwa nini? Kwa sababu baraka imeingia kwenye maisha yake. Sema kwa jina la Yesu, kwa kuwa nimejua baraka ikiingia ndani yangu, maisha yangu yanageuzwa.
Kwa kuwa nimejua baraka ikiingia maisha yangu yanageuka.
Mungu mwenye nguvu, geuza maisha yangu.
Mungu mwenye nguvu, geuza maisha yangu.
Ruhusu baraka sasa iingie ndani yangu, ibadilishe historia ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Ruhusu baraka ingie ndani yangu, ibadilishe historia ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi.
Funguliwa zaidi.
Kila jambo lolote utakapokuwa ukilifanya, kama baraka imekwisha kuruhusiwa na Mungu kuja juu yako, ama Mungu amemtumia mtumishi wake akubariki, hakika baraka ile itadumu na utaona matokeo kwenye maisha yako. Amen. Nasema hakika baraka ile itadumu na utaona matokeo kwenye maisha yako. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Unaweza ukawa na jukumu la kubariki, lakini hauna mamlaka ya kubariki. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa na jukumu la kubariki,
Unaweza ukawa na jukumu la kubariki,
lakini hauna mamlaka ya kubariki.
lakini hauna mamlaka ya kubariki.
Rudia tena, unaweza kuwa na jukumu la kubariki,
Unaweza ukawa na jukumu la kubariki,
lakini hauna mamlaka ya kubariki.
lakini hauna mamlaka ya kubariki.
Ni mpaka upate mamlaka ya kubariki.
Mpaka upate mamlaka ya kubariki.
Amen.
Amen.
Viewers over the world, God has given us the message today. Our message today is calling the power of blessing. And also I'm saying that you can have responsibility to bless, but you don't have the authority to bless. But today God has anointed me to bless the people. God has instructed me to bless the people. And today I will bless you. Be blessed in the name of Jesus. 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 Be blessed, be blessed, be blessed in the name of Jesus. Say amen. Sema amen. Nimesema unaweza ukawa na mamlaka, unaweza ukawa na jukumu la kubariki, lakini hauna mamlaka ya kubariki. You can have responsibility to bless, but you don't have authority to bless. You can have responsibility to bless, but you don't have authority to bless. Unaweza ukawa na jukumu la kubariki, lakini hauna mamlaka ya kubariki. Amen. Sikiliza, kuna vitu watu wengi hawajawahi kujua. Mtu anaweza kuambia barikiwa, lakini kama anayekuambia barikiwa ana nguvu ya kubariki, hauwezi kubarikiwa. Kama anayekwambia barikiwa ana nguvu ya kubariki, huwezi kubarikiwa. Ili mtu abarikiwe inategemea na kama Mungu amemtuma mtu akubariki, maana yake yule mtu ana nguvu ya kubariki. Kama atasema barikiwa wakati yeye hajatumwa na Mungu kubariki, hautabarikiwa. Hapo ndo kuna utofauti. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema kuanzia leo ugumu wa maisha hautakuwepo tena, maana leo nitabarikiwa.
Ugumu wa maisha hautakuwepo tena, maana leo nitabarikiwa.
Historia ya maisha yangu itabadilika.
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 Sema historia ya maisha yangu itabadilika.
Historia ya maisha yangu itabadilika.
Unahitaji baraka kwenye maisha yako. Kama baraka itakosekana, utatumia nguvu kubwa sana, hautaona matokeo. Hebu anza kujiuliza, wale ambao ulisoma nao leo wakoje? Wale ambao unalingana nao umri leo wakoje? Utaona watu ambao mlisoma nao wanaishi maisha mazuri. Utaona watu ambao mlikuwa nao wanaishi maisha mazuri, lakini wewe unazidi kutaabika kila kukicha kwa sababu umepungukiwa baraka. Sema Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa leo nimejua, ili mimi nifanikiwe, nahitaji nguvu ya baraka.
Kwa kuwa leo nimejua, ili mimi nifanikiwe, nahitaji nguvu ya baraka.
Hiyo nguvu ya baraka iachilie leo, ili maisha yangu yabadilike, katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya baraka iachilie leo, ili maisha yangu yabadilike, katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Baraka na laana vinatembea pamoja. Sema baraka na laana ukaa mahali pamoja,
Baraka na laana hukaa mahali pamoja.
au baraka na laana utembea pamoja.
Baraka na laana hutembea pamoja.
Mwanadamu akikosa baraka,
Mwanadamu akikosa baraka,
basi atapata laana.
basi atapata laana.
Watu wengi hawana baraka bali wana laana.
Amen.
Nimesema watu wengi hawana baraka bali wana laana. Ukikosa baraka maana yake una laana. Ukikosa baraka maana yake una nini? Nasema mtu akikosa baraka maana yake ana nini?
Laana.
Maana laana ukaa badala ya baraka, na baraka ukaa ama baraka inavunja laana kuondoka, na baraka inakaa. Kama baraka utakosa, maana yake una laana. Watu wengi wana laana kwa sababu maneno ya vinywa vyao yalitengeneza laana. Nimesema watu wengi wana laana kwa sababu maneno ya vinywa vyao yalitengeneza laana. Na watu wengine wana laana kwa sababu wapo watu wabaya wamesababisha laana juu yao. Nimesema watu wengine wana laana kwa sababu wapo watu wabaya wamesababisha laana juu yao. Lakini wengine wana laana kwa sababu ukoo wao umekwisha kulaaniwa. Kama unatokea kwenye ukoo uliolaaniwa, una kazi ya ziada, una kitu kikubwa cha kufanya ili ujitoe kwenye hiyo laana ya ukoo. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi.
Zaidi.
Nimesema watu wengine wana laana, na hii laana inasababishwa na ukoo. Anatokea kwenye ukoo wenye laana. Hebu anza kujiuliza, unatokea kwenye ukoo gani? Unatokea kwenye ukoo wenye laana ama unatokea kwenye ukoo wenye baraka? Ninawezaje kujua ukoo niliyotokea ni ukoo wenye laana? Baraka ni kitu ambacho Mungu amekiruhusu kila mwanadamu akipata. Ukiona maisha unaoishi na ukoo wako unavyoishi ama ukoo unapitia maisha magumu, maana yake unapaswa kujua tuna laana. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kama unatokea kwenye ukoo hakuna hata mtu mmoja aliwahi kumiliki gari. Kama unatokea kwenye ukoo hakuna hata mtu mmoja aliyejenga nyumba ya maana. Kama unatokea kwenye ukoo hakuna hata mtu mmoja anaishi maisha mazuri, basi ukoo huo una laana. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Hebu anza kutafakari. Wewe unatokea kwenye ukoo gani? Muulize jirani yako, unatokea kwenye ukoo gani?
Unatokea kwenye ukoo gani?
Muulize jirani yako, unatokea kwenye ukoo gani?
Unatokea kwenye ukoo gani?
Nimesema muulize jirani yako, unatokea kwenye ukoo gani?
Unatokea kwenye ukoo gani?
Ni ukoo wenye baraka
Ni ukoo wenye baraka ama ni ukoo wenye laana?
ama ni ukoo wenye laana? Kama ni ukoo wenye baraka, maana yake umekwisha kubarikiwa.
Kama ni ukoo wenye baraka, maana yake umekwisha kubarikiwa.
Na kama ni ukoo wenye laana, maana yake umekwisha kulaaniwa.
Kama ni ukoo wenye laana, maana yake umekwisha kulaaniwa.
Na kuna watu wengine wanatokea kwenye familia zenye laana, familia yenye laana, ukoo wenye laana, mji wenye laana, nyumba yenye laana. Kama unaishi kwenye nyumba yenye laana, wewe huwezi kufanikiwa.
Amen.
Maana nyumba unayokaa ni nyumba yenye laana. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Nasema kama unatokea kwenye mtaa uliolaaniwa, wewe lazima uwe na laana. Na kama unatokea kwenye nyumba iliyolaaniwa, wewe pia lazima uwe na laana, maana unatokea kwenye nyumba iliyolaaniwa, unaishi kwenye ardhi iliyolaaniwa. Sema kwa jina la Yesu, mtaa wowote naokaa wenye laana,
Jina la Yesu. Mtaa wowote ninaokaa wenye laana,
sitaki kujua laana ilitoka wapi.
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 Hiyo laana ivunjike.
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 Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kama imetokea kwenye ukoo wenye laana,
Kama nimetoka kwenye ukoo wenye laana,
sitaki kujua hiyo laana ilipatikana wakati gani.
sitaki kujua hiyo laana ilipatikana wakati gani.
Hiyo laana ivunjike kwa damu ya Yesu.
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 Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Amen. Unaweza ukaolewa na mwanaume mwenye laana. Pia unaweza ukaoa mwanamke mwenye laana. Kama utaolewa ama utaoa, kama utaolewa na mwanaume mwenye laana ama ukaoa mwanamke mwenye laana, maana yake familia itapata laana, ndoa ile itakuwa na laana. Ili utoke kwenye laana ile, mnapaswa kuivunja hiyo laana. Inaweza ikawa laana ya magonjwa, inaweza ikawa laana ya umaskini, inaweza ikawa ni laana ya ukoo, inaweza ikawa ni laana ya ardhi, inaweza ikawa ni laana ya kizazi. Watu wengi wana utasa. Kwa nini? Kwa sababu mume alioa mwanamke mwenye laana ya utasa, ama mwanamke aliolewa na mwanaume ambaye kwao kuna laana ya utasa. Utasa ni laana. Sema zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi.
Zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Funguliwa zaidi na zaidi.
Sema amen. Sijui kama unanielewa ambacho nakwambia. Nasema unaweza ukamuoa mwanamke ambaye ana laana, ama ukaoa ama ukaolewa na mwanaume ambaye ana laana.
Amen.
Hawa wote kwa pamoja wakiwa wamekaa, maana yake wanatengeneza laana kwenye ukoo ama wanatengeneza laana kwenye familia.
Amen.
Hawataona matokeo kwenye maisha yao. Ndio maana leo watu wanatumia nguvu kubwa kupata shilingi 10,000 mpaka adanganye na mgonjwa, adanganye nimefiwa, adanganye ndipo apewe shilingi 10,000. Kwa nini? Ni kwa sababu walikutana wote wana laana. Sema leo hiyo laana inayonitumikisha haina mamlaka, lazima ivunjike.
Leo hiyo laana inayonitumikisha haina mamlaka,
Sema lazima ivunjike.
Ivunjike.
Sema lazima ivunjike kwa damu ya Yesu.
Ivunjike kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hakuna njia ya kuivunja laana kama hakuna maombi yenye nguvu. Ili laana ivunjike, lazima ufanye maombi yenye nguvu na lazima utumie damu ya Yesu. Hapo ndipo utavunja laana. Amen. Kama una laana ama unatokea kwenye familia yenye laana ama ukoo wenye laana ama nyumba unayokaa ina laana ama mtaa unaokaa una laana, ili uvunje laana ile ni lazima utumie damu ya Yesu, hiyo laana itavunjika.
Vunjika
Sema kwa jina la Yesu, kila laana yoyote
kwa jina la Yesu. Kila laana yoyote iliyotamkwa dhidi ya maisha yangu lazima ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo.
iliyotamkwa dhidi ya maisha yangu lazima ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Basi kimbia pa kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 na ule mstari wa 30 mpaka 41. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 27 mstari wa 30 hadi ule wa 41. Maandiko yanasema nini?
Maandiko yanasema, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake.
Amen. Ehe. Amen. Endelea.
31. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye.
Amen.
Akamwambia baba yake, baba yangu, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki.
Unaona? Isaka alikuwa ni mtu mzee sasa, na alikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Esau na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Yakobo. Ndipo pale Yakobo akawa ametengeneza chakula kitamu, kisha akampelekea baba yake Isaka ili ambariki. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi, nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi. Endelea.
32.
Ehe.
Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe?
Akamuuliza, u nani wewe?
Akasema, mimi mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Ehe.
33. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa.
Naye atafanya nini?
Atabarikiwa.
Naye atafanya nini? Kanisa, naye atafanya nini? Naye atafanya nini? Naye atafanya nini? Amen. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen. Endelea pale.
34.
34.
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Ehe.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu.
Akasema, nibariki nami mimi nami ewe baba yangu. Sikiliza pale. Wakati Yakobo ameenda kwa baba yake Esau ili ambariki, akaandaa chakula kizuri ili aweze kubarikiwa na baba yake Isaka. Lakini wakati ameandaa chakula kizuri ili aweze kubarikiwa, maandiko yanasema Esau naye alitoka katika mawindo, naye akaandaa chakula kizuri akampelekea baba yake ili baba yake aweze kumbariki. Maana yake Yakobo alienda akachukua baraka za Esau kama mzaliwa wa kwanza. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Hebu mwambie jirani yako baraka ni kitu cha thamani.
Baraka ni kitu cha thamani.
Mwambie baraka ni kitu cha thamani.
Baraka ni kitu cha thamani.
Mwambie tena baraka ni kitu cha thamani.
Baraka ni kitu cha thamani.
Rudia tena, mwambie baraka ni kitu cha thamani.
Baraka ni kitu cha thamani.
Amen. Endelea pale.
35.
35.
Akasema, nduguye amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako.
Ehe. Endelea.
36. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki?
Ehe.
Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi.
Amen.
Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu.
Ehe. Amina.
Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka?
Je, ukuniwekea na mimi mbaraka? Unaona? Nataka nikwambie ama nataka nikuoneshe baraka ni kitu cha thamani sana. Tunaona Yakobo na Esau wanaingia kwenye uhasama mkubwa kwa sababu ya baraka. Maana tayari Isaka alikuwa amekwisha kumbariki Yakobo, yeye akizani huyu ni Esau. Akambariki Yakobo akizani ni Esau. Maana yake tayari Esau na Yakobo wakaingia kwenye vita. Kwa nini Yakobo amechukua baraka zangu? Kwa nini Yakobo ameenda kwa baba yangu na kutaka baba yangu ambariki wakati yeye si mzaliwa wa kwanza? Sema anafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema anafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema anafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Endelea pale. Ehe.
37. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake.
Ehe.
Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, Nami nikufanyie nini sasa mwanangu?
Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Endelea pale 28, 38.
38. 38.
Ehe.
Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami e babangu.
Ehe. Ehe.
Esau akapaza sauti yake akalia.
Esau akapaza sauti yake akalia. Kwa nini Esau alipaza sauti yake akalia? Esau alipaza sauti yake akalia kwa sababu jambo la msingi, Esau alijua baraka ndiyo mustakabali wa maisha yake.
Amen.
Kama mwanadamu atakosa baraka, maisha yake lazima yaangamie.
Amen.
Esau alijua kwa kuwa nimekosa baraka, maana yake nitaishi maisha magumu. Kwa kuwa Esau alijua kwa kuwa mimi nimekosa baraka na maisha magumu ni ya kwangu, ndio maana Esau alilia.
Amen.
Sema Esau alilia.
Esau alilia.
Sema Esau alilia.
Esau alilia.
Esau alilia kwa sababu amekosa baraka. Leo kuna watu wanakosa baraka lakini bado wako kawaida. Kuna watu hawana baraka lakini wanaishi kawaida. Ili mradi anapata chakula, ili mradi anakula, anadhani kula ama kuvaa ama kujenga nyumba ama kuishi maisha fulani basi ndio tayari yametosha. Unahitaji baraka ili maisha yako yabadilike.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Endelea pale 39.
39.
Ehe.
Isaka baba yake akajibu akamwambia,
Isaka baba yake akajibu akamwambia,
angalia penye manono ya nchi
angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. 40.
40. Ehe.
Kwa upanga wako wewe utaishi,
Kwa upanga wako wewe utaishi,
nawe utamtumikia nduguyo,
nawe utamtumikia nduguyo,
na itakuwa utakapoponyoka
na itakuwa utakapoponyoka
utalivunja kongwa lake
utalivunja kongwa lake katika shingo yake.
katika shingo yake.
Unaona, Isaka akamwambia mwanaye Esau, akasema utamtumikia ndugu yako. Unaona, kumbe ukikosa baraka, hakika we lazima utamtumikia mtu.
Amen.
Ukikosa baraka utamtumikia mtu.
Amen.
Biblia inasema Isaka alimwambia mwanaye Esau, nawe utamtumikia nduguyo. Utamtumikia nduguyo. Nini kimesababisha Esau kumtumikia ndugu yake? Ni kwa sababu Esau alikosa nini? Esau alikosa nini? Esau alikosa nini? Esau alipokosa baraka ndipo akamtumikia ndugu yake. Biblia inasema, ndipo Biblia inasema kwamba Esau alipewa baraka hizi na baba yake. Baba yake alitamka maneno haya, akamwambia, mwanangu Esau, hakika utamtumikia ndugu yako, nawe kwa upanga wako. Unaona? Kumbe Esau sasa alianza kufanya kazi zenye nguvu zaidi kwa sababu amekosa baraka. Ndio maana nikakwambia baraka ikikosekana utafanya kazi kubwa kama tembo, utakula kama sisimizi, maana baraka imekosekana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo Mungu mwenye nguvu, achilia baraka juu yangu.
Mungu mwenye achilia baraka.
Ruhusu baraka iniguse.
Ruhusu baraka iniguse.
Ruhusu baraka iniguse katika jina la Yesu.
Ruhusu baraka iniguse. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Malizia pale 41. Ehe.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka, kwa ajili ya ule mbaraka babaye
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka.
aliyombarikia Esau.
Rudia tena, nataka uipate kwa uzuri. Ehe.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
Ehe. Siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Unaona? Esau ilifikia hatua alichukia kwa kiwango cha juu sana, ndipo akapanga kumuua ndugu yake Yakobo siku za kumlilia baba yake. Manake siku ambapo baba yake atakufa ndipo Esau atakapomuua Yakobo. Kwa nini Esau alipanga kumuua Yakobo? Ni kwa sababu Yakobo amechukua baraka za Esau. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 23 na ule mstari wa 20. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 23 Na ule mstari wa 20. Kitabu cha Hesabu pale maandiko yanasema,
Maandiko yanasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Rudia tena nipate kwa uzuri.
Tazama nimepewa amri kubariki,
Tazama nimepewa amri kubariki,
yeye amebariki,
yeye amebariki,
nami siwezi kulitangua.
nami siwezi kulitangua.
Amen.
Tazama Mungu amenipa amri ya kubariki, yeye amebariki, na mimi siwezi kulitangua.
Amina.
Tazama Mungu amenipa amri ya kubariki, na yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Amen. Amen. Amina.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ndio maana Biblia inasema kitu cha ajabu sana pale kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 23 na ule mstari wa 20. Amen. Biblia inasema jambo la ajabu sana. Tazama nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Mungu amenipa amri ya kukubariki, na leo nitakubariki katika jina la Yesu. Nasema na leo lazima ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema leo lazima ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema leo lazima ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema leo ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema leo ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema leo ubarikiwe katika jina la Yesu. Kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa linakutesa kwa muda mrefu, Mungu amenipa amri ya kubariki.
Amina.
Ninakubariki katika jina la Yesu. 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 Ujenge nyumba katika jina la Yesu. Ununue gari katika jina la Yesu. Ununue gari katika jina la Yesu. Ununue gari katika jina la Yesu. Upate kazi katika jina la Yesu. Upate kazi katika jina la Yesu. Upate mtoto katika jina la Yesu. Wewe mama ambaye ulienda hospitalini na madaktari wakasema huwezi kupata mtoto kwa sababu wewe ni tasa, Mungu amenipa amri ya kubariki. Ninabariki tumbo lako katika jina la Yesu. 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 Upate mtoto katika jina la Yesu. Upate mtoto katika jina la Yesu. Upate mtoto katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Amen.
Amen.
Lazima uelewe, baraka ni kitu cha thamani. Baraka ni kitu cha thamani sana. Bahati mbaya watu wapo kawaida, hawaelewi kama baraka ni kitu cha thamani. Wapo kawaida, mtu anawaza vitu vya kawaida, hawezi tumia muda wake akafikiri, je, mimi nina baraka ama mimi nina laana? Amen. Kama unasumbuka, unateseka, unataabika, manake wewe una laana. Amen. Maana mtu akiwa na baraka hawezi teseka. Ukiwa na baraka hakuna mateso. Unapata mateso kwa sababu una laana. Hiyo laana lazima ivunjike. Nasema hiyo laana ivunjike kwa jina la Yesu. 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 Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo laana ivunjike kwa damu ya Yesu. Sema amen. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Sema napokea katika jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Sema napokea katika jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya somo la leo. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, unayestahili kuabudiwa na kuinuliwa, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Tunakushukuru kwa namna pekee na kwa namna ajabu. Tunakushukuru kwa neema yako na nguvu zako. Baba, asante Jehova El Shaddai. Asante Mungu mwenye nguvu zaidi. Asante Mungu mwenye uwezo zaidi. Uketie mahali Katika jina la Yesu Kristo, sema amen.
Amen.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Can I prophesy?
Yes, prophesy papa.
Ninaweza nikaona katika ulimwengu wa roho, ninamuona mzee mmoja akiwa kijijini. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Mzee huyu ninayemuona akiwa kijijini, huyu ni mwanaume. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Mzee huyu akiwa kijijini, ninaweza nikaona shamba. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Shamba hili ambalo naliona ni shamba la michikichi. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Can I prophesy?
Yes, prophesy papa.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi baba.
Nasema ninamuona mzee mmoja akiwa kijijini, huyu ni mwanaume. Huyu mzee nikimuona, napomuona akiwa kijijini, naona kijiji hiki, naona ana shamba. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Hili ni shamba la michikichi. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Kisha ninaona vijana wawili. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Vijana wawili wakiwa kwenye shamba lile. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Vijana wawili wakiwa kwenye shamba lile. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Vijana hao walikuwa wanakata. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sijui nikisema michikichi unaelewa ninachomaanisha.
Amina baba.
Ingawa kuna watu wengine wanasema mgazi. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Na watu wengine wanasema ngazi. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Hili ni shamba la michikichi na huyu mzee akiwa kijijini kwenye ile shamba lake. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ninaona vijana wawili wakiwa kwenye shamba hilo la michikichi. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wakiwa kwenye shamba hilo la michikichi naona wanakata. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Walipokuwa wakikata, namuona dada mmoja alikuwa kwenye mazingira yale. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Baada ya kumaliza kukata, sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Walipokuwa wanakata, sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ninaona wanasomba. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Michikichi kazi yake huwa wanakata, baada ya hapo wanatengeneza mafuta. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ninaona vijana walipokuwa wamekata lile tunda wakawa wanatoa baadhi ya vitu fulani pale. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Walipokuwa wanatoa pale, yule dada akawa amewaambia msitoe, ni vyema muende mumpelekee mzee yule kisha mumuombe ndipo aweze kuwapatia. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ninaona vijana wanarudi kwenye lile eneo. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wanapeleka michikichi ile mahali pale. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wanapeleka mahali hapo. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Walipofika kwenye nyumba hiyo, sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Naona wanaweka yale mafuta ambayo yanatakiwa kutengenezwa yawe mafuta. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Naona wanatua pale wanaweka. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wewe ambaye unahusika na unabii huu, pita mbele katika jina la Yesu. Ninaona huyu ni kijana ambaye yuko hapa. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Huyu ambaye anahusika, ambaye ana undugu na yule mzee yuko hapa, ni kijana. Wewe kijana ambaye unahusika, una undugu, aidha ni baba yako, aidha ni babu yako, ana mashamba ya michikichi ama ana michikichi na ilikuwa inakatwa. Na wakati natembea, Bwana ananiambia huyu mzee pia ni mganga wa kienyeji. Yaani huyu mzee ni mtu mwenye kujua dawa. Anaona ana madawa hapa. Naona kuna madawa. Naona madawa. Huyu mzee naona ana madawa, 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 madawa. Na huyu kijana alikuwa kwa yule mzee pale na kuna vitu fulani vilikuwa vinaendelea.
Haleluya.
Ehe. Kwenu kuna nini? Huyo ni nani yako? Ni babu yako, ni baba yako?
Babu yangu.
Ni babu yako. Ana michikichi, michikichi unaijua? Ana michikichi? Ana michikichi mingi. Na watu walikuwa wanakata. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Sikiliza. Wewe ni yule ni babu yako. Ana umri gani mpaka leo? Unajua miaka yake?
Hamna, sijui miaka yake.
Lakini ni mzee.
Mwenyewe ni mzee, ameshazeeka.
Yeye ni mzee ameshazeeka. Uliwahi kwenda kwake?
Kuna na machungwa mengi.
Uliwahi kwenda kwake? Ukawa uko pale. Nani anayependwa na babu yake kati yako wewe na ndugu zako? Nani anayependwa na babu yake?
Mimi.
Wewe ndio unapendwa na babu yako. Ndio maana niliona unataka kufundishwa. Babu yako ana athiri ya uganga na watu wao wanaenda nyumbani kwake kuchukua dawa. Naona dawa zinawekwa kwenye makopo zinachanganywa na asali.
Babu huyu anasema nitampa mjukuu wangu, yani akupe wewe. Uko tayari kwa mganga wa kienyeji?
Hamna.
Hauko tayari kwa mganga wa kienyeji? Nyosha mikono yako sasa. Nyosha mikono yako, fumba tu macho yako. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, unayestahili kuabudiwa na kuinuliwa, kuanzia sasa hiyo mizimu ya ukoo, hiyo mizimu ya ukoo naiteka nyara. Haya haraka, haya haraka, waka moto, waka moto, hiyo mizimu, hiyo mizimu ya ukoo, huna mamlaka na kuteka nyara wewe. Haya haraka, haya haraka, haya haraka, na kukamata ulipojificha, ulipokaa, wewe unayepanga kumpa uganga ya kijana huyu. Haya, waka moto, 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 lekekekekeke, lekekekekeke, lepo shanda rabasikora. Simama wewe, wewe, haya haraka, hiyo mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, haya haraka, wewe, wewe uliyechagua, wewe uliyemchagua umpe uganga kijana huyu, kwa jina la Yesu, haya haraka, ninamtoa kuanzia sasa. Haya haraka, haya haraka, mwachilia, achia nyota yake, achia nyota yake kwa jina la Yesu. Hiyo nyota irudi, rudisha nyota yake. Haya haraka, haya haraka, na kuteka nyara. Haya haraka, yekerebo shanda rabasiko letetetete repo shanda rabasika. Haya haraka, haya haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, haya haraka, haya haraka, haya haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, haya haraka, haya haraka, lekekeke, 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 lekokokaraka shanda rabasika, lekekekeke, mwinue, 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 lepa shanda rabasika, kwa jina la Yesu. Haya haraka na kutoa kwenye mizimu ya uganga. Haya haraka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uganga, haya haraka kwa jina la Yesu. Lepo shanda rabasika. Kuanzia leo kijana awe huru. Kuanzia sasa ninamtenganisha na hiyo mizimu, na hiyo mizimu, roho ya uganga, waka moto, waka moto, repo shanda rabasika, lepo shanda rabasika. Oh, asante Yesu, asante Jehova, asante El Shaddai, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uwezo. Roho ya ulevi, hiyo roho ya ulevi aliyoichukua, roho ya ulevi haina mamlaka, na itosha, ing'oke, itoweke, itoweke kuanzia sasa. Bye bye. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke kuanzia leo, kuanzia leo uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Na kutenga na mizimu ya ukoo, na kutenga kuanzia sasa, na kutoa kuanzia leo, utoke kuanzia sasa. Ilo jina ulopewa na lifuta kuanzia sasa, uwe huru katika jina la Yesu. Ili ni hekalu takatifu, au utakaa ndani ya kijana huyu, ni hekalu takatifu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hii mikono, hii mikono yake, hii mikono yake kuanzia sasa, hii mikono kuanzia sasa naikomboa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Aya haraka. Asante Bwana, asante Jehova. Haitashika dawa tena hii mikono, haitashika dawa tena kwa jina la Yesu, haitashika dawa tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii mikono haitakamata dawa tena, haitashika dawa tena, haitashika dawa tena, na ikomboa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Gideon.
Gideon. Unaitwa Gideon. Oh. Sawa. Amen. Lazima uendelee kukaa kwenye wokovu kwa sababu ulikuwa umechaguliwa wewe ndio upewe mikoba. Endelea kukaa kwenye wokovu ili hiyo shida itoke. Amen. Bwana akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nenda kakae. Unaona? Once the prophecy is given, the solution is out.
Amen.
Biblia inasema tusitweze unabii. The prophecy is the key of your life. Unabii ni funguo kwenye maisha yako. Unabii unapotolewa maisha yako yanabadilika. Unaelewa vizuri? Unabii unapotolewa maisha ya mwanadamu yanabadilika. Wakati nilipokuwa natabiri mlidhani ni kawaida tu naongea. Hapana, kuna kitu kilikuwepo. Amen. Amen.
Amen.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi, mtu wa Mungu.
Wakati natembea nasikia malalamiko, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Ninamwona dada mmoja analalamika juu ya mtoto wake. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi, mtu wa Mungu.
Kwa nini mtoto wangu atembei? Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Mungu anataka kumfanya mwanao atembee leo. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Wewe dada ambaye ulikuwa unalalamika kwa nini mwanao atembei, mlete mbele. Lepa yanda rabasiko.
Amen.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Can I prophesy?
Yes, prophesy, Papa.
Mwanao ana muda gani atembee? Ana muda gani? Ana umri gani mpaka leo?
Ana mwaka na nusu.
Ana mwaka na nusu na atembei.
Ndiyo atembee.
Ni jinsia gani? Ni jinsia gani mwanao? Ni jinsia gani?
Ni wa kike.
Wa kike. Atembei, ana mwaka mmoja na nusu. Anatambaa ama atambae?
Anatambaa lakini kwa shida, yani miguu inakuwa yani
Miguu inakuwa yani, miguu inakuwa haiwezi fanya kazi. Mimi nilijuaje kama mwanao atembei? Ama uliwahi kuniambia?
hapana.
Mimi nimejuaje? Sema Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Piga makofi mengi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nimesema yuko dada mmoja, dada huyu analalamika kwa nini mwanae atembee, na Mungu anataka mwanae atembee sasa. Can I prophesy?
Yes, prophesy, Papa.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Kwa hiyo mwanao atembee, ana mwaka mmoja na ana mwaka mmoja na nusu, atembee.
Na nusu.
Wangapi wanasema atembee? Wangapi wanasema atembee?
Amen.
Wangapi wanasema atembee?
Amen.
Wangapi wanasema atembee?
Amen.
Amen. Mshushe chini. Mshushe chini. Oh. Mgeuzie huko. Geuze nimuone. Mimi namuona hapa. Eh? Anaitwa nani?
Anaitwa Zawadi.
Anaitwa Zawadi. Okay. Oh, asante Baba. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, asante Jehova Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Jireh. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu. Kama ulivyoonyesha, ulivyotenda, Bwana ukatende kwa namna pekee. Mtoto atembee kuanzia sasa. Miguu hii ipate nguvu. Miguu hii ipate nguvu. Miguu hii ipate nguvu kuanzia sasa. Ipate nguvu kuanzia sasa. Aanze kutembea kwa jina la Yesu. Atembee kwa jina la Yesu. Atembee kwa jina la Yesu. Atembee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema. Yesu Kristo, wewe unawapenda watoto wadogo. Asante kwa neema. Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Asante El Shaddai. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Baba. Asante Jehova. Asante El Shaddai.
Asimame.
Asimame.
Miguu inalegea legea.
Miguu inalegea. Amen. Baba, nakushukuru kwa neema. Nakushukuru Mtakatifu. Uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Sogea, sogea, mshike, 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 mshike. Ninamwona mtoto mdogo, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Mtoto huyu mdogo naona ana shida kwenye mkono wake, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Naona kwenye mkono wake ameumia, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Huyu ni mtoto mdogo ameumia mkono wake, sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wewe mama ambaye una mwanao na ameumia mkono, Mungu amekwisha kumuona, mlete mbele hapa tumwombee. Lepo shandara basikora.
Tabiri zaidi, mtu wa Mungu.
Leta raba yanda raba shito robo yende raba sika. Ah, okay. Aya, nyosha. Nyosha. Baba, asante Mtakatifu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninauchua kwa damu ya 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 Yesu. Ninachua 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 kwa damu ya Yesu. Baba, asante zaidi. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu zaidi. Amen. Asante kwa neema katika jina la Yesu. Amen. Alipokuwa unamuuma alikuwa anapiga kelele. Ulikuwa ukimshika anapiga kelele au ilikuwaje?
Analia.
Ukimshika analia. Ah, wewe ndio mama yake, pengine mimi alikuwa aniogopa. Hebu mshike tena. Mshike. Tena. Tena hapa ananiogopa, nisimame huko. Mshike. Imeshakuwa. Mungu akionyesha kitu maana yake ukifanya kinakuwa. Unajua kwa elewi. Yaani Mungu akishasema kitu hata nisipofanya nikakutamkia inakuwa. Kwa sababu Mungu alionyesha. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Leo nikasikia naumwa.
Ulikuwa unatembea ukasikia unaumwa. Ni mguu gani? Unaumwa kwenye nini? Kwenye goti au wapi? Shika kwenye goti. Shika tu, mimi nashika goti langu. Wangapi waliwahi kuona ufunuo huu ukafanya kazi kwenye maisha yao?
Amina.
Amen. Wengi walishashuhudia. Wewe amini tu. Baba, kwa jina la Yesu, kama watu wengi uliwahi kuwafungua kupitia ufunuo huu. Sasa kuanzia sasa, ngoja kwanza. Sasa hizi mguu unauma. Unauma. Muda huu unauma. Unauma muda huu. Amen. Shika sasa, shika. Kwa jina la Yesu Kristo. Haraka mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, huu mguu ninauamuru kuanzia sasa uponywe. Haya maumivu yaliyokaa kwenye mguu, fanya, piga hivi, piga hivi, piga hivi. Haya haraka yatoweke, yavunjike, yayeyuke kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu zaidi, unastahili kuabudiwa. Amen. Asante Yesu, asante Yesu. Fanya hivi. Endelea, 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 endelea. Fanya hivi. Endelea, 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 endelea. Binya hapo. Binya, binya, binya. Gonga hivi. Piga, piga. Ulikuwa ukipiga, piga, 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 piga. Unasikia nini?
Umeacha kuuma.
Eh?
Umeacha kuuma.
Eh?
Umeacha kuuma.
Eh? Piga makofi wewe, acha wewe wivu. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Amen. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Mpaka uguswe. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen. Tayari wewe una shida gani?
Inauma.
Baba, asante mtakatifu, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hayo maumivu ya kichwa yatoweke kuanzia sasa, ninayaamuru kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa toweka kuanzia sasa, vunjika, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya samani, yeyuka kwa damu yenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yule anayesema anataka kuja kuombewa baraka njoo mbele. Kwa mimi nataka niombewe baraka. Usitoke. Usitoke. Sogea huko mbele, sogea huko mbele, sogea huko mbele. Kwanza hawa. Paka tu, asoka mikono yako mbele. Huyu bado anaendelea. Weka hapo. Baba, asante kwa neema, asante mtakatifu, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Juu yake, ziwe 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 juu yake, kwa jina la Yesu. Jua kile ambacho Mungu amesema, nenda kaachilie katika jina la Yesu, juu ya jambo jema.